Hali ni mbaya. Musa wakati huo alipokuwa anasimama hivyo, mambo yalikuwa mabaya kwa wana wa Israeli. Hali inatisha, wanateswa, wanabebeshwa mizigo mizito kila siku, wanabebeshwa mizigo mizito, hawana hamu tena ya kuishi. Hali ni ngumu, na Mungu amempa mzigo Musa ndani ya moyo wake wa kuokoa. Sasa anahojiana na Mungu, anaenda kuwaokoa. Anasema waambie, maana nitawatoa kwa mkono wa nguvu. Haleluya! Utatoka kwa mkono wa nguvu kwa jina. Itikia kama unaamini hivyo. Japo kuwa liko shimo mbele yako, Bwana atakutoa kwa mkono wa nguvu. Anamwambia Musa, watu wangu nitawatoa kwa mkono wa nguvu, watatoka katika mateso yao. Haijalishi wamefungwa kiasi gani, wamekata tamaa kiasi gani, nitawatoa kwa mkono wa nguvu. Oh, haleluya! Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haijalishi tatizo lilo nalo, Bwana atakutoa kwa mkono wa nguvu. Sijui kama unaelewa, sijui kama unaamini. Nisome tena neno hili wapendwa. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyowatenda Farao, na maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kwa mkono hodari Bwana atakutoa pale ulipo. Kwa mkono hodari mambo yatabadilika. Haijalishi hali ikoje, haijalishi wachumba hawakutaki, haijalishi wanakuchezea, lakini sasa Bwana anasema kwa mkono hodari atakutoa katika hali hiyo, atamwacha adui akuteme. Haleluya! Adui mwenyewe atakutema. Oh, utatemwa ili uweze kwenda mahali ambapo Bwana amekukusudia. Mungu anamwambia Musa hivi, mstari wa pili, kisha Mungu akamwambia, mimi ni Jehova, mimi ni Jehova. Hujamwamini Mungu hoe hai, ni Mungu Jehova, ni Mungu atendaye miujiza, ni Mungu ambaye yuko tofauti na miungu mingine. Huyu ndiye tunayemwabudu. Alijitambulisha hivyo kwa wana wa Israeli. Anasema kwa baba yako mimi sikujitambulisha hivyo kwa wazee hao wakina Ibrahimu, sikujitambulisha hivyo, lakini kwako najitambulisha hivi, sikujitambulisha hivyo kwingine. Kwa hiyo usitegemee jinsi ambavyo huyu anatokewa na Mungu ndivyo itakavyokuwa kwako. Hapana, Mungu atakutokea wewe kwa mkono mwingine, kwa mkono mwingine atajitambulisha kwako kivingine. Mwambie jirani yako atajitambulisha kwangu kivingine. Haijalishi watu wanasemaje, atajitambulisha kivingine. Mambo yatakuwa tofauti, yatakuwa kivingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haendi kama tunavyowaza. Wewe umefikia kiwango fulani cha kufikiria, ugumu ndio unaokuzunguka, unaona hii haiwezekani. Kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana. Huna haja ya kukimbia kimbia, kwa Bwana inawezekana. Mungu anasema hivi, mimi nakwambia, mimi ni nani? Jehova. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana.